Miaka 32 iliyopita Simba walifika fainali ya michuano ya Afrika mwaka 1993, wakapambana vikali dhidi ya Stella Abidjan ya nchini Ivory Coast, lakini wakateleza. Kilio hicho hakikuwahi kufutika, kiligeuka kuwa deni ambalo limedumu kizazi hadi kizazi. Mwaka 2025 Simba wameandika sura mpya kufuzu tena fainali ya CAF Confederation Cup, na sasa wamepewa nafasi ya kulipa deni hilo la kihistoria. Safari hii sio tu kwa ajili yao, bali kwa vizazi vyote vilivyoamini katika ndoto hiyo kwa miongo mitatu. Katika kila pambano, Simba wamejiandalia njia ya ushindi kwa ujasiri na bidii isiyo na kifani. Sio tu kwamba wamekimbia mbali na vikwazo vya kila aina, bali wamejionyesha kuwa na damu ya mabingwa. Kuingia fainali ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup mwaka 2025 ni ushahidi wa wazi kuwa wana nafasi ya kubeba taji la Afrika. Ukiwa kwenye nafasi ya aina hii unatazamwa kama bingwa mtarajiwa. Lakini je, wameshafanya kile kinachohitajika ili kuwa mabingwa hata kabla ya fainali? Simba ilianza safari yake katika kundi A maarufu kama kundi la kifo, pamoja na timu kubwa kama CS Sfaxien ya nchini Tunisia, CS Constantine ya nchini Algeria na Bravos kutoka nchini Angola. Ingawa kundi hili lilikuwa na timu kubwa na ngumu Afrika, Simba walijenga msingi wa ubingwa kwa kuonyesha soka la kiwango cha juu, wakiongoza kundi na kupata matokeo ugenini kwa CS Sfaxien. Hii ni tabia ya mabingwa kushinda ugenini. Katika robo fainali walikumbana na changamoto kubwa ugenini, walifungwa 2-0 dhidi ya Al Masry ya nchini Misri, lakini walirudi Benjamin Mkapa Dar es Salaam, walipindua matokeo kwa kushinda 2-0 na kwenda kwenye penalti na kushinda kwa penalti 4-1. Katika nusu fainali, licha ya kumaliza mechi ya kwanza kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Stellenbosch pale visiwani Zanzibar, Simba walikutana na changamoto kubwa ugenini, huku wakicheza chini ya kiwango, uwanja uliokuwa na changamoto, walipata sare ya 0-0 na kufuzu fainali. Hali hii inadhihirisha ubingwa wa Simba ni timu inayoweza kupambana kwa ustahimilifu na kufikia malengo hata katika hali ngumu. Simba imefika fainali ya CAF kwa mara ya pili baada ya ile ya mwaka 1993. Ukiacha fainali, imeshawahi kutinga nusu fainali nyingine ya mashindano ya klabu bingwa Afrika, sasa ligi ya mabingwa mwaka 1974. Aidha, Simba imekuwa na tabia ya kufika hatua za juu mara kwa mara, hasa robo fainali tangu mwaka 2018 hadi sasa. Simba imefanikiwa kuwa klabu yenye mafanikio makubwa zaidi kimataifa kutoka Afrika Mashariki kwa kufika robo fainali 6 katika mashindano makubwa barani Afrika, na sasa imetinga fainali baada ya kuitoa Stellenbosch ya nchini Afrika Kusini. Hatua hizi hawaingii timu za kawaida, huingia mabingwa au timu zenye sifa ya ubingwa. Simba imefanya hivyo, inaweza kuwekwa kwenye kapu la mabingwa. Kwa mujibu wa viwango vya CAF, Simba sasa inashika nafasi ya 4 bora barani Afrika nyuma ya Al Ahly, Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis. Hii ni ishara ya nguvu ya Simba ambao sasa wanatajwa miongoni mwa timu bora kabisa kwenye soka la Afrika kuwa tano bora na viwango Afrika ni nafasi za mabingwa, sio kila timu inaweza kuwa kwenye nafasi hiyo. Kwa kupambana na timu kama CS Sfaxien ya Tunisia, CS Constantine na Al Masry na kuiondoa Stellenbosch na kutinga fainali nyingine, ingawa ni baada ya miaka mingi, Simba imeonyesha kwamba ni klabu inaweza kupambana na vigogo wa Afrika. Hii ni hatua muhimu si tu kwa klabu bali pia kwa ligi ya Tanzania kwa ujumla, ambayo inakuwa na heshima na kuimarika kwa kiwango cha juu kwenye soka la Afrika. Kupambana kwa viwango vya Simba ni hatua muhimu katika kupandisha hadhi ya ligi ya Tanzania kwa viwango vya kimataifa. Hutashangaa orodha mpya ya viwango vya ligi bora Afrika, ligi ya Tanzania itaendelea kuwa miongoni mwa ligi tano bora Afrika. Mchango wa Simba huwezi kupuuza, ni mabingwa tu husaidia ligi zao kupanda kwenye orodha ya viwango. Kwa ujumla, Simba wamekuwa nguzo ya ufanisi na mchango mkubwa wa soka la Afrika Mashariki na Tanzania. Hii ni Jamswahili.
Je, unataka kuboresha mwonekano wa nyumba yako au ofisi? Jibu lako ni Lau Pavement. Tunakuletea huduma bora za kutengeneza pavement zenye ubora wa hali ya juu zinazodumu kwa muda mrefu. Huduma zetu ni pamoja na pavement za sehemu mbalimbali kama nyumbani, ofisini, parking za magari na bustani, pavement za sehemu za michezo na burudani. Tumebobea kwenye huduma za kuzalisha paving, kutengeneza upya, kulipia paving, kupaka rangi paving, kudesign garden, kuotesha ukoka na kupendezesha bustani. Pavement zetu ni za ubora na zenye michoro na miundo mbalimbali. Tunapatikana jijini Dar es Salaam Kibamba. Wasiliana nasi kwa simu namba 0679720739 au 0765337263. Karibu Lau Pavement kwa huduma bora na viwango vya juu vya paving.